Bismillahirrahmanirrahim. Karibuni tena Fatys Cooking, na leo tunawaletea upishi wa banda la ndege, na hayo hapo ndo mahitaji yetu. Ila kabla ya yote usisahau kusubscribe, kulike, kushare na wengine ili nao waweze kujifunza. Tutaanza kwa hitaji letu la kwanza, tutatumia mbatata. Nimezichemsha kwa chumvi then nimeziponda kama mnavyoziona. Tutatumia thomu na tangawizi nilichokitonga pamoja. Tutatumia mayai mawili, tutatumia tambi. Hizi hapa ni zile tambi za vileja vya tambi, nimezivunja vunja kama mnavyoziona. Nitatumia kitunguu maji nimekikata vipande vidogo vidogo kama vya sambusa. Tutatumia carrot nimeipara. Tutatumia pilipili boga nimekata pia vipande vidogo vidogo. Pia tutatumia limao au ndimu ama ukali wowote ule utakaokuwa nao. Tutatumia chumvi na pia tutatumilia mafuta. Na sasa twende tukaanze kupika. Tutaanza kwa kuweka mafuta yetu. Tutaweka mafuta kidogo tu, sio mengi. Tutasubiria yapate moto kidogo, then tutaendelea na step nyingine. Na mafuta yetu tayari yameshapata moto. Tutaanza kwa kukaanga kitunguu chetu maji. Tutakikaanga kwa dakika 2. Hatutaki kipige brown, tunataka kilainike tu. Then tunaweka kitunguu saumu na tangawizi, nacho pia tutakikaanga kwa dakika 1. Na pia tutaweka spice hizi hapa. Kawaida pishi hili haliweki spice, lakini mimi napendelea kuweka, na ndio maana katika mahitaji ya mwanzo sikuorodhesha spice. So kama haupendi hautaweka spice. Nimetia pilipili manga na wapo ni uzile. Then pia tutakaanga, halafu tutaweka carrot, tutamalizia na pilipili boga. Then tutakaanga kwa dakika 2 tu. Hatutaki vitu vyetu viive sana, tunataka just vilainike tu kidogo basi. Na sasa mchanganyiko wetu upo tayari, tutauwepua na tutauchanganya katika mbatata zetu tulizoziponda. Then utachanganya. Unaweza ukazisubiria zipoe ili uchanganye kwa mkono, au unaweza kufanya kama mimi, nimetia tu pale pale zimoto, then nitachanganya kwa mwiko ama kitu chochote kile kitakachoweza kukupa urahisi kuchanganya kwako. Tutachanganya then tutatia chumvi.
Ila mbatata zangu nilizichemshia na chumvi, kwa hiyo hapa sitaweka nyingi. Utachanganya vizuri, uhakikishe kwamba kila kitu mbatata zako zimechanganyika vizuri na ingredient zako nyingine zote. Na sasa tutakamulia ndimu. Mimi natumilia limau, la kama huna limau unaweza ukatumia kitu chochote kile, sio lazima hiki ninachotumia mimi. Na kawaida upishi huu unakuwa unachapuka, na maanisha unakuwa unatia kiungo kingi, ama pia kwa lugha nyingine naweza kusema inakuwa ukali, unakuwa upo juu kiduchu. Ndo banda la ndege linavyokuwa. Mimi limau langu lilikuwa lina maji, kwa hiyo nina hakika kuwa itatosha kwa mchanganyiko wangu kuweza kuchapuka vizuri. Na hapo kama mnavyoona tumeshamaliza kuzizongorosha zote, na sasa tunaelekea katika step ya mwisho kabisa. Hapa ni ule mchanganyiko wetu, ni yale mayai yetu, sorry, tatia chumvi kidogo tu, tutayapiga. Na sasa tutachukua banda letu la ndege, tunatia katika yai letu kama hivyo mnavyoona. Then tukitoa hapa katika yai, tunatia katika zile tambi zetu. Hakikisha yai lako limeenea vizuri katika banda lako la ndege, na pia uhakikishe tambi zako pia zimeenea vizuri. Na hivi ndivyo itakavyokuwa hapa banda letu la ndege limemalizika, na tutaenda kuchoma kwenye mafuta ya moto. Mafuta yako yamepata moto size, na usiweke moto mkali sana wala usiweke moto mdogo sana. Ukiweka moto mdogo huenda zikapasuka katika mafuta. Uweke moto wa size tu. Hazichukui muda mrefu sana kuiva, kwa sababu tukumbuke kwa kila kitu chetu kimeshaiva. Just tunataka tambi zetu zipige rangi tu kiduchu pamoja na yai letu liive. Basi, kwa hiyo utatumia takriban kama ni dakika moja tu kuivisha banda lako la ndege. Hii hapa kama mnavyoiona ipo tayari, na nyingine hizi hapa tayari nimeshazitoa. Tutamalizia nyingine then niwaoneshe ndani zipoje. Na hapo ndo muonekano wetu wa mwisho wa banda letu la ndege. Kama mnavyoliona limetoka vizuri, mashallah. Hiki chakula ni kitamu kitamu tena sana. Unaweza kupika ukala mwenyewe muda wote utakaotaka. Natumai utajaribu hii recipe. Ili tuoneshe ndani upoje. Ni kitamu, ukila unapata ucrunching wa hizi tambi na pamoja utamu utamu uliokuwemo katika banda letu la ndege. Asante sana, usisahau kusubscribe, kulike, kushare kwa wengine ili na wao waweze kujifunza.
Asanteni sana na karibuni tena Fatys Cooking.